Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Rais Uhuru Kenyatta amezindua ujenzi wa daraja la Makupa na pia ufunguzi wa daraja la kuelea la Liwatoni. Miradi hii itaipa sura mpya jiji la Mombasa pamoja na kuwapa afueni wakazi wa Mombasa. Mwanahabari wetu Tobias Chanji alihudhuria hafla hizo mbili.
Hii daraja sasa itawezesha Mkenya yeyote kuweza kutembea masaa ile ambaye anataka, kwenda nyumbani, kuingia kazi, kufanya shughuli zake bila matatizo. Tunaelewana wenzangu? Sasa hawa zaidi ya watu 300,000, when your time is ready, dakika 10 umevuka, umeenda nyumbani ama umeingia kazini. Na hiyo ndio sisi tulikuwa tunataka, turahisishe maisha ya wananchi wetu kwa kuwatendea na kufanya miradi ambaye itarahisisha kazi yao, na hiyo ndio lengo letu. Kuanzia the 1st of January, wananchi muwe mtakuwa mnapitia hapa bila shida, bila anything. Lakini kwa hii wiki chache tuhakikishe ya kwamba kila kitu kimeundwa, kwa sababu hatutaki kuhatarisha maisha ya wananchi wetu, si ndio? Kwa hivyo from the 1st of January, na ndivyo tumekubaliana, hii daraja wananchi ndio mtakuwa mkitumia kuvuka na kuingia upande wa Likoni, si ni namna hiyo? Jana tulikuwa na waziri mkuu wa Ethiopia kule upande wa Lamu, ambapo tena tunafungua poti mpya, na hawa wenzetu wa Ethiopia na wa South Sudan watakuwa wanatumia hiyo port kupeleka mizigo yao. Hiyo ni kazi kwa vijana wetu ambao wataandikwa huko Lamu. Barabara tayari kutoka Malindi kuelekea mpaka Lamu. By February hiyo tutazindua, wananchi wa Lamu waone lami yao ya kwanza kutoka dunia iundwe, wawe na lami yao. Mtu anaweza kutoka Mombasa kwenda Lamu. Ni kweli hakukuwa hata inchi moja jameni, hakukuwa. Sasa ukitoka Mombasa uko ndani na umefika Lamu na masaa mawili matatu, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba Lamu sasa itakuwa open for business, vijana wapate kazi, na mimi nahakikisha ya kwamba hata usalama utaendelea kuimarika katika sehemu hizo. These are the things that change.
Na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati amesisitiza kwamba shughuli za kukagua sahihi za BBI zilizowasilishwa kwa tume hiyo hii leo zitaanza punde tu tume hiyo itakapopokea fedha za shughuli hiyo kutoka kwa hazina ya kitaifa. Chebukati alipokea sahihi milioni 4.4 kutoka kwa kamati maalum ya baraza la BBI.
Vile vile anakabidhiwa sahihi ambazo zimejumuishwa. Ndugu, naomba usonge.
Chairman, katika hii box ambaye tunakabidhi saa hii iko na uzito kabisa. Hii ni high power. Katika hii box kuna signature moja, Kenya One, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta.
You have seen we have received the sample signatures. There'll be a team waiting for you upstairs to go through the processes of handing over the main bulk of the signatures. As a commission, our work starts here. After receiving the signatures, which has been done, plus a soft copy, and which will also enable us to do our work. It will save us the trouble of typing out the hard copies. We shall now proceed and request for a budget from the National Treasury. As soon as we get the budget and the exchequer, then we shall now get a team. Our team is already available. We have a referendum committee which will undertake the exercise of signature verification. But of course, we shall not commence until we get a budget and exchequer from the National Treasury. So that is one. Number two, and this for the purpose of the media and to avoid speculation, the Commission will be giving periodic updates on this particular process.
So we shall alert you when we shall be giving those updates on the process. So please don't speculate on what is happening or what's not happening. We are available and information will be available to you. And thirdly and lastly, all this will be done within the Ministry of Health and the Commission protocols on COVID. So the signature verification exercise we have taken, we shall provide for that environment where the people will be working. We shall ensure their safety, but at the same time be able to deliver on the particular exercise.
Na baada ya sahihi hizo kuwasilishwa kwa tume ya IEBC, baadhi ya wanaounga mkono marekebisho ya katiba wanaimani kwamba sahihi hizi zitafikiana na matakwa ambayo yaliwekwa ili kuendeleza shughuli ya kura ya maoni. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki alizungumza na baadhi ya wale wanaounga mkono akiwemo mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu na kutaka kuelewa vile vile ni kwa nini zoezi hili linatiliwa maanani zaidi bila kuzingatiwa kwa masuala mengine kama vile ya afya.
Na bila shaka wakati ambapo zoezi la kupeleka sahihi katika ofisi ama katika makao makuu ya IEBC ilikuwa ikiendelea katika kaunti ya Nairobi, hapa katika kaunti ya Nyeri tumezungumza na baadhi ya viongozi ambao wamepata kuelezea kwamba wana imani kwamba sahihi hizi zitafikia ile milioni 1 inayohitajika ili kuelekea katika kura ya maoni. Nimezungumza na mbunge wa Nyeri Town ambaye ni Ngunjiri Wambugu, na haya ndiyo alikuwa nayo ya kusema.
4.4 million Kenyans have signed to say this is a priority. You cannot ignore the decision by 4.4 million Kenyans. IEBC now doesn't have a choice. They have to verify those signatures. And they don't even have to verify all of them. Once they verify the first million, then we are into the next stage. I remember seeing a clip of 2016 where the deputy president was asking doctors not to go on strike, to just be humane, to remember that they're taking care of human beings even as the government looks for money. This is in 2016. Now, 4 years later, we're having the same conversation. But now we want to use the corona issue, we want to use the BBI issue as the excuse about why we're not taking care of them.
Right.
We need to take care of doctors, period. During corona, during BBI, and outside BBI and outside corona.
Ndio mwanzo tu wa ngoma hii ya kura ya maoni. Kinachosubiriwa ni kuona ni nani atakayekuwa mcheza ngoma hii ifike hapo mwakani ambapo kura ya maoni itakuwa ikiandaliwa, na ikiwa kweli Wakenya watakuwa wakiungana ama watakuwa wakiunga hii kura ya maoni. Kutoka kwangu na kurejesha studioni.
Naam, asante sana. Tukiendelea, mwenyekiti wa chama cha KANU ambaye vile vile ni seneta wa Baringo Gideon Moi amesema huenda vyama vya KANU, ODM, ANC na Ford Kenya vikaunda muungano wa kisiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Akizungumza katika hafla ya kupigia debe marekebisho ya katiba, Moi amesema viongozi wa vyama hivyo watakutana kwa lengo la kukubaliana ni nani atakayepeperusha bendera ya muungano huo.
Asanteni kwa kuweka kidole signatures. Ndio hiyo umesikia tumefika milioni ngapi? 4.4. Asanteni. Ya tatu, kama viongozi, asanteni kwa sababu nyinyi uko tayari kwa ile msafara ambayo tunaenda. Lazima tuhakikishe kwamba tumepitisha kwa referendum BBI, kwamba kila Mkenya atakuwa na nafasi kuongoza hii nchi yetu ya Kenya. Kila Mkenya atakuwa na opportunities kufika kiwango ambaye angependa kufika. Na kwa hii cake ya Kenya, kila Mkenya atakuwa na haki kupata kipande. So yangu ni kuwauliza, ni kuwasi kama vijana, be in the front line. Uhakikishe BBI imepita. Kwa wamama, gender parity iko ndani ya BBI. Ile bunge ambayo tutakuwa kwa bunge itakuwa mwanaume na wananchi wenyewe ndio wataamua. For now tuhakikishe tukae Kitu kimoja.
Kwamba yale masuala yako ndani ya BBI ni masuala ya kusaidia sana kina mama. Ni masuala ya kuangalia Article 43 ile tunalia kwa hivi sasa kwa sababu ya health basic needs zetu kwamba zitaangaliwa. Kwa hivyo ningeomba kina mama tusiangalie sana siasa, bali tuangalie ni nini kipi chetu ndani ya BBI ndio kinafanya tusimame kidete tuipigie kura.
Nairobi is a hotbed of this country. Saa ile kumekosekana amani, Nairobi ndo tunaumia wa kwanza. Na saa ile kuna amani, Nairobi ndo tunanufaika. Nairobi hakuna kabila. Sisi Nairobi tunasema kabila ni mbili, tajiri na maskini. Kwa sababu hakuna pothole ambayo ni Wakikuyu na ukosefu ya maji ambayo ni Wajaluo. Hakuna landlord ambaye anakutafuta aseme kama wewe ni Mkamba hutalipa na kama wewe ni Mluo utalipa. Shida zetu ni the same. There is more that unites us in Nairobi than what divides us. And so we are the biggest stakeholders kwa mpango yoyote ambayo italeta amani na watu kukaa pamoja. Nairobi kama mtu hana pesa, hii ni shamba ya mawe. Hautapata pahali pa kulala ni pesa. Hautapata chakula ni pesa. Kule ushago, kule ocha, hata ukichuna fence ni mboga. Si ndio hiyo? Na jirani yako atakupatia gorogoro ya mahindi. But the poverty that is urban poverty is the worst. We support BBI Nairobi because ukiangalia ile provision ya BBI, 35% in Nairobi means 25 billion shillings inakuja katika mji wa Nairobi. 25 billion. Ukipitia ile formula ambayo tumeweka plus 35% inamaanisha counties get 475 billion, ya Nairobi is 25 billion shillings. That is a win for Nairobi, si ni kweli? Na hiyo pesa itakuja mashinani. Ya pili, constituencies ambazo tunaongezewa Nairobi. Saizi tuko na 17. Tunaongezewa zingine 12. Tuwe na 29 constituencies. Kwa sababu mtu wa Nairobi anahitaji kuwakilishwa by the same number of people kama mtu wa nyumbani. Haiwezi kuwa Nairobi constituency moja iko na half a million people na mbunge ni mmoja, alafu Kamket anakuja na kura 5,000 pia yeye anasimama kwa bunge kama mbunge wa Nairobi. Haiwezekani. Mimi senator wa Nairobi, Kamket, wewe unakuja na kura 5,000, mimi nilipata kura milioni 1 na kura yetu kwa bunge ni moja, haiwezekani. So tumesema Nairobi pia ipatiwe wabunge ambao wanatosha.
Tukiachana na hayo, mkasa wa moto ambao ulitokea katika shule ya sekondari ya Masara eneo la Suna West, kaunti ya Migori jana usiku na kuharibu kima cha shilingi milioni 3.5. Mkasa huo ulitokea kwenye bweni wakati wanafunzi wa kidato cha nne waliokuwa shuleni walikuwa bado darasani. Wanafunzi walijaribu kuzima moto huo lakini hawakufanikiwa. Bweni lililoteketea hutumiwa na wanafunzi 113 na chanzo cha moto huo hadi sasa hakijabainika.
Everything had been burnt down, and so far nothing was rescued. A total of 76 boys suffered the loss of the fire. All their belongings were burnt down, and there was nothing that was so far rescued. We do not know where we'll actually house our boys, because we just managed to let them help themselves within the classrooms, which of course are no beds. So they don't have anything. They don't have beds, they don't have beddings, they don't have mattresses.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mengine mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.